Nataka watu wa Mungu tumwombee. Tumwombee. Na kwenye maisha kila mtu kuna mahali anahitaji Mungu. Hapa hakuja kufanya show wala kuperform. Hajalipwa kuwa hapa. Ukiona mtu amefika kwenye nyumba ya Mungu, maana yake ujue ndani yake kuna kitu kinatafuta kitu fulani. Chochote anachokitafuta kutoka kwa Mungu, tumwombee Mungu amuonyeshe. Mungu ampe. Watu wa namna hii hawatokei tu kwenye ibada kwa sababu anajisikia kutokea. Ila ukiona mpaka anatokea kwenye ibada, maana yake roho yake kuna kitu inatafuta. Roho yake kuna kitu inatafuta. Tunachokiomba kwa Mungu ni kwamba wakati anakitafuta hicho kitu, yeye Yesu anayewaambia watu atafutaye ataona. Yesu akamwonyesha. Nyosha mikono, piga magoti hapo nikuombee ndugu yangu. Nyosha mikono yako huku. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe Mungu ambaye kwa neema yako na msaada wako unatuita sote, hata sisi wengine tulipokuitikia hatukujua kama ndio tunakuitikia ili tukutumikie. Asante Mungu kwa kuwa unamuita kila mtu kwa wakati wake, kwa muda wake. Baba, katika jina la Yesu namleta Harmonize mbele yako. Neema yako inayotosha iwe juu yake. Neema yako ya wokovu, damu ya Yesu inayonena mema ikayazingira maisha yake. Kila giza linalozunguka maisha yake likatoweke kwa jina la Yesu. Damu yako iliyonunua watu kutoka kwenye kila kabila, kutoka kwenye kila lugha, tunaituma kuinunua nafsi yake tena, kununua maisha yake tena. Mahali popote ambapo shetani ameyakamata maisha yake, tunayanyang'anya katika jina la Yesu. Mungu ukamtenge na kila ubaya katika jina la Yesu. Katika mchakato wake wa kubadilika na kutafuta wewe, neema yako ikawe juu yake. Mwepushie kila lililo baya, ukamlinde, ukampe uhai, ukampe uzima. Upendeleo wako ukawe juu yake, ukamtofautishe, ukamuinue. Wewe mwenyewe ukamfundishe, jicho lako likimtizama. Neno lako linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu ukamfundishe, ndani ya moyo wake ukamfundishe. Wewe uliyemfundisha Koreshi aliyekuwa mataifa kabisa asiyekujua, na ukaugeuza moyo wake kukujua, Mungu ukamfundishe kwa jina la Yesu. Wewe uliyegeuza watu wasiokujua kwenye Biblia ukamgeuza na yeye kukujua, mfanye kukujua zaidi katika jina la Yesu. Ukamlinde na kila mshale mbaya wa adui usimpate kwa jina la Yesu. Ukamtende mema siku za ujana wake katika jina la Yesu. Amen. God bless you.